Yes people, welcome back to the channel. Karibu tena katika session 2 ya mitaa ya Tandika. Yep, session 1 tulianzia maeneo ya Sudani mpaka tukamalizia maeneo ya Chiota. So sasa leo tupo mtaa huu hapa unaitwa mtaa wa Sambwisi. Yep, maeneo haya hapa ya Vitanda, kituo kinaitwa Vitanda. Ukiwa unatoka Makumbusho, unaweza kumwambia kushushe sehemu moja inaitwa Vitanda. So leo ndo tupo huku kuja kuangalia ni mambo gani ambayo yanapatikana katika viunga hivi huku vya Tandika. Katika viunga vya Vitanda tutaenda mpaka Magorofani, lakini pia mpaka Mwembe Yanga. I think tutamalizia Mwembe Yanga au tunaita Stilio. Yeah, kama tutaona tutakapoishia. So baki nami mpaka mwisho. Kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Nataka nikuonesha tu the reality from the ground. Kuna fananaje? Inafananaje mitaa mingi ya Dar es Salaam, hasa ile mitaa mikongwe. Yeah. Kitu ambacho mimi nimekipenda katika miji hukujua. So huku niko against the sun, lakini tutaendelea kupambana hivyo hivyo. Kitu ambacho nimekipenda katika mitaa mingi ya Dar es Salaam, hasa ile mikongwe, ni kwamba imejengwa kwa mipango miji, yani kulikuwa na urban planning. Unaweza ukaona mitaa hiyo ambapo unapita nyumba zimepeana nafasi, jambo ambalo linaweza kusababisha urahisi, kurahisisha tuseme ufikaji wa huduma za kijamii na za dharura. So ni jambo zuri, na siku zote nasisitiza kwamba hata watu wengine wa neighborhood hizi mpya ambazo zinachipukia, basi wajitahidi wenyewe kufanya makubaliano. Inawezekana haijapimwa, lakini wafanye makubaliano ya kuachiana nafasi. Ya kuachiana nafasi ili pasiwe na shida. So leo mimi niko mitaa hii huku ya Tandika kukuonesha ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. So twenzetu tuendelee katika hii season 2 ya Tandika. Nini ambacho Tandika inatu offer. Yeah. Kwa hiyo yule ambaye aliomba tumpitishe Tandika, hii leo ndo session 2, session 2 ya Tandika. Huku ndani kabisa sikupita, lakini nilishawahi kupita maeneo ya Tandika kule nje kitambo. So leo nimeamua nikupitishe sasa ndani kabisa ili uweze kuona. Na wewe utaniandikia hapo chini umeionaje Tandika, are you satisfied? Yeah, ili na sisi tuweze kujua. Yeah. Hii hapa ni ofisi ya serikali za mtaa, mitaa hii huku Tandika. So twenzetu. Na kama kuna mtaa mwingine mnahisi unahitaji kufanyiwa tena video, au sikufanya video, basi niandikieni hapo chini na mimi nitaangalia umuhimu wa jambo hilo kwa kadri ambavyo nyinyi ambao ni walaji mmeshauri, kwa sababu tunafanya video hizi ili tuioneshe kwenu nyinyi ambao mko nje ya Dar es Salaam ama mko Dar es Salaam na mnahitaji kuona reality from the ground, tunaishi vipi maisha yetu Dar es Salaam ya Kiswahili kabisa, reality from the ground. Yeah, lakini wale ambao wengine wana homesickness ambao wako mbali wanahitaji angalau kufarijika kwa video kama hizi hapa wanapoona mitaa ambayo wao wamekulia. Na ndio maana nasisitiza kama napita katika viunga vyako ambavyo wewe umekulia, basi usiogope na wala usisite kucomment hapo chini ili tujue. Yeah. Kwa hiyo ndio tunafanya hivi ili kwa lengo hilo. Hatufanyi video hizi kwa lengo la kumdogosha mtu wala kumvunjia mtu heshima, no. Tunafanya hivi kwa lengo la ku recall the memories. Beautiful memory, kwa sababu maisha yetu ni haya haya kila siku, so sisi tunalizika na maisha yetu. Yeah. Kwa hiyo mtu asidhani kama sisi tunafanya hivi Labda kwa kumdhihaki mtu au namna gani. Hapana, sisi tunafanya hivi kwa sababu tunahitaji memory ya kukumbuka maisha yetu ya zamani, na ndio maisha yetu halisi, sio ya. Hii hapa ni mitaa ya Hale Street kama unavyoweza kuona kule ni mtaa wa Hale. Na hapa kuna mtambo wa umeme. Hii barabara huko mbele inaendelea kujengwa kuwekwa zege. So tutaenda huko. Hii barabara ukinyosha moja kwa moja, hii ndio ile nilikwambia inaenda kutokea kule kwenye stendi ya Buza. Hii hapa. Ukinyosha moja kwa moja hii mpaka kituo cha polisi kule. So niko mitaa hii huko ya viunga vya Hale na maeneo mengine. Maeneo haya hapa yanaitwa Foma, kituo kinaitwa Foma. Kwa mfano mpanda daladala za Makumbusho, unaenda Buza, kituo hiki kinaitwa Foma. Ya, baada ya Foma Mango, Vitanda, Davis Corner, unaendelea. So hii ndio mitaa ambayo nilikuwa naisema. Kama wewe umekulia katika viunga hivi, basi tuandikie hapo chini ya, ili na sisi tuweze kujua nini zaidi ya. So kama nimepita mitaa yako, niandikie hapo chini ya. Hata kama sio exact mitaa yako, lakini kama umekulia mitaa hii, yani historia kubwa, historia ya watu wengi wa Dar es Salaam wamepita katika mitaa hii ya Tandika na maeneo mengine katika jambo hili na lile. Yani mitaa ambayo imebeba historia ya jiji la Dar es Salaam. Ukianzia Tandika, Ilala, Kinondoni, mitaa hii ni mitaa ambayo tunaweza tukasema ni kama wazazi wa jiji. Yeah, kwa hiyo watu wengi sana wana kitu cha kushare na sisi kuhusiana na mitaa hii hapa. Yeah, so tuendelee. Lakini jambo ambalo unatakiwa kuzingatia, zingatia hiyo mitaa jinsi ilivyopangwa. Kibarabara inafanana sana na mitaa ya Kinondoni, Ilala, Magomeni, Tanga kule barabara za namba, Lindi, Mtwara, Tabora nilipata kusikia. Kwa Iringa pia nilienda, Iringa hii ya zamani, Old Iringa. Unaweza ukaona. Kwa hiyo ni sehemu ambazo zimepangwa. Ya, na ndio jambo zuri. Mitaa ikipangwa. Kwa sababu unapopanga mitaa kama nilivyosema, unarahisisha zile huduma za kijamii. Unaweza ukaona. Yeah. So una historia gani na viunga hivi huku vya Tandika? Ambapo leo nimekurudisha tena, niandikie hapo chini. Yeah. Hizi hapa ni kama zile final touch. Unajua ukijiandaa na mtihani kuna kitu kinaitwa final touch. Yeah, so final touch ndio hizi hapa ambazo nakupitisha katika maeneo haya ya Tandika. Yeah. Unaweza ukaona nyumba zingine zilinunuliwa labda au ziliboreshwa. Yeah. Unaweza ukaona. So ni unyama sana. So.
Niambie unaionaje mitaa hii ya Tandika na viunga vyake, ambako sasa hivi hapa tuna approach magorofani, viunga vya magorofani. Niandikie unaionaje? Ya, na ilikuwaje? Na kama bado unaishi mitaa hii pia niambie. Unaweza ukaona bado ni asubuhi, watu wakiwa wanaendelea kupata chai na mambo mengine. Dar es Salaam ya hapo. So ni unyama sana ya Mbwera. Huu mtaa unaitwa mtaa wa Mbwera. Mtaa wa Mbwera Street. Huu mtaa ambao unapita sasa hivi unaweza ukaona kibao hiki hapa, mtaa wa Mbwera. Ya, lakini mbele yangu hapo ni magorofani, Tandika magorofani. Unaweza ukaona hayo magorofa hapo. So unaweza ukaona hii ndio dada nilizokuwa nakwambia Makumbusho, Buza, Kawe ndio tunapita huku sasa. Ya. Hapo hayo hapo ndo magorofani na hayo hapo ndo magorofa yenyewe ambayo ni ya kitambo mno. Ya. Kuna watu waliwahi kuniambia nipite magorofani. So magorofani ndo hapa. Nadhani utakuwa umepaona. Ya, so unaweza ukaona mwenyewe vipi panafanana magorofani Tandika. Ya, Tandika magorofani ndo huku sasa. Ukinyosha hivi mbele kule bandari ya, na Mwembe Yanga na maeneo mengine. So twenzetu huku hapa. Ya. Hii hapa ni hoteli sijui lodge inaitwa Kilimanjaro. Ya. Napatikana hapa hapa magorofani. Nadhani unaona jinsi gani kuna fanana. Ya. Niambie wewe, zamani kulikuwa kunaonekanaje na sasa hivi kupoje? Ya. Hii ndio mitaa yenye historia za watu wengi katika Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kuna mabro kibao wako bondeni. Hii ndio mitaa yao, wamekulia mitaa hii hapa na kila kitu wamefanya mitaa hii hapa ya Tandika, kwa Azizi Ali, Madafu. Ya, so unaweza ukaona. Kama nilivyokuambia ni asubuhi, so unaweza ukaona watu bado wanaendelea kununua vitafunwa wakajitetee. Ya, bado asubuhi. Yep, mimi napenda kufanya sana asubuhi vitu vyangu kwa sababu mimi bwana ni muumini, naamini katika, kwa sababu nimesoma kidogo na bado naendelea kusoma. Sasa hivi nafanya diploma ya sheria ya Kiislamu. Mimi naamini sana katika maandiko. So maandiko yote yanasema kila kitu kifanywe mapema asubuhi. Ya, yani anza kufanya mambo yako mapema asubuhi. Ya, yani kama unaweza kila jambo fanya kabla jua, yani kama unaenda kazini mapema asubuhi. Kama ni mfanyabiashara fungua mapema asubuhi. Achana na nani zile tunaita nini? Stori za kusadikika kwamba oh, mteja wa kwanza sijui akija kukopa. Hapana, wewe fungua mapema asubuhi. Katika Uislamu tunaamini kwamba kabla jua yani jua likuchomozee, lichomoze likukute kwenye mihangaiko yako. Ya. Pale. So wewe jua limeshachomoza alafu wewe ndo unafanyaje? Unatoka. Inakuwa make sense. Yani jua likuchomozee. Yeah, yani ile saa moja si jua kwani linachomoza saa ngapi? Ikukute tayari wewe umefika katika eneo lako. Yeah.
So ndio maana napenda sana kufanya mapema mapema nimalize, kwa sababu asubuhi na mambo mengi mazuri. Yeah. So hapa ndo Foma, kituo kinaitwa Foma ndo hiki hapa. Ukinyosha mbele kidogo vitanda, mbele tena Davis Corner. Yeah, huko siku nyingine kama tutapata muda. Yeah, lakini leo ngoja tuingie mitaa hii huku kama tutafika Mwale. Mabatini Mwale. Sijui, nakumbuka 2013 tulikuja huku mitaa ya Mabatini Mwale kwenye Maulidi. Unajua kipindi hicho tunasoma soma madrasa huko vyuo vya Dufu. Tulikuja Mabatini Mwale. So naikumbuka mitaa hii ya Mabatini Mwale kwenye madrasa gani inaitwa Jihadi kama sikosei. Ya Mabatini Mwale. So ngoja tuangalie kama tutafika au kama tutafika kwa leo. Tupite mitaa mingine, lakini lengo langu nataka nikuoneshe viunga hivi huku vya Tandika, ikiwa hii ni season 2. Unaweza ukaona hapa International Islamic Relief Organization Bilali. Ya, hapa ndo Bilali, maeneo ya Bilali kuna kituo kikubwa cha kusaidia watoto yatima na wale wenye mazingira magumu. So ni unyama sana. Ya. Ngoja tupite huku. Barabara inaweza hii barabara ndio hiyo, ukienda mbele inaenda kutokea Mwale, lakini leo hatuendi huko. Ya, tupite huku. Tukamalizie video yetu kwa mitaa ya huku. Ya maeneo ya Bilali. So kama wewe ni mitaa yako hii, tuandikie hapo. Ngoja tuone kama tutatokea sehemu moja inaitwa Toyibati. Toyibati. Toyibati au shule gani? Maarifa. Kuna shule moja inaitwa Maarifa Thakafa. Thakafa Maarifa. Inapatikana mitaa gani ile? So huku ile inapatikana mitaa ya Tungi. Tumbi kama sio Tumbi. Ngoja tuingie mtaa huu hapa. Unaitwa mtaa wa Lituhi. Mtaa wa Lituhi. So ni unyama sana. So mpaka kufikia hapa, kwanza una maoni gani juu ya mitaa yetu ambayo kitambo imetulea? Watu wengi wamelelewa mitaa hii kitambo sana. Na definitely bado inaonekana vile vile, kwa maana wewe kama ni mkazi wa Tandika ukifika huwezi kupotea, kwa sababu mambo mengi yako vile vile, yani ile history imebaki vile vile. Kwa hiyo ni vitu vichache sana vile vimebadilika, lakini ukiangalia watu ni wale wale. Inaonyesha kwamba watu wa Tandika hao wamegoma kuuza, tofauti na watu wa Kariakoo na Kinondoni na Magomeni. Tandika wamegoma kuuza, wamebaki wale wale wenyewe. So niandikie hapo chini unaonaje maeneo haya ya unaonaje? Ikiwa hapa tuko mtaa wa Lituhi, kama nilivyokuambia, hapa kuna msikiti mkubwa unaitwa Momba. Ya so na hapa kuna makao makuu ya chama cha siasa NLD. Ya so Tandika inakupa vibe lile lile la zamani ambalo lilikuwepo. Ni jambo zuri sana. Ambapo ukifika watu, kwa sababu watu wanakufa, lakini mitaa ni ile ile. Watu unaweza usiwakute watu ambao uliwaacha, lakini mitaa ni ile ile, nakwambia nyumba yenu ipo pale pale. Kwa hiyo hapajabadilika sana kwa sababu hapajauzwa, watu wengi hawajauza maeneo yao, so ni unyama sana yeah. Kwa hiyo niambie hapo chini tuzungumze, kama wewe hii ndio mitaa yako unaishi huku, kama umeniona leo nimepita hapo, basi niandikie, nitasoma komenti yako bila shida yoyote ile. Yeah.
Lakini kitu kingine ambacho cha kukumbusha kwamba wiki hii hapa ndio wiki ya mechi za marudiano, ambapo Simba anakipiga na kwanza Yanga anakipiga na Silver Strike ya Malawi, ambapo katika mechi ya kwanza Yanga alikufa bao moja kule Malawi, bao likifungwa na Uchizi Vunga. Ya game itapigwa saa 11 I think, wapi? Kwa Mkapa. Ya tarehe 25. Huu mtaa unaitwa mtaa wa Bungo au barabara ya Bungo, unaweza ukaona hapo pameandikwa barabara ya Bungo. So tuingie hii hapa. Lakini tarehe 25 hiyo hiyo wanacheza Singida if I'm not mistake na wale pale timu kutoka Burundi, sijui inaitwaje. Lakini ambayo hiyo mechi ya kwanza iliisha 1-1, ambapo Singida hapo anahitaji sare ya bila kufungana au ushindi wa aina yoyote asonge mbele. Yeah. Huu ni mtaa wa Lusaka. Huku hapa ni mtaa wa Bungo. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini tarehe 26 tutakuwa tunamalizia kwa timu zetu za Tanzania, ambapo saa 10 wana Lunyasi Simba watakuwa wanacheza na huyu Nsingizini Hotspurs ya Eswatini kwa Muswati, ambapo mechi ya kwanza Simba Sport alishinda goli 3-0 ya huko ugenini Nsingizini. Japo anapewa kipaumbele Simba kufuzu, lakini mpira bado haujaisha. Yaliwahi kutokea kama hayo, Simba aliwahi kushinda 2-0 Botswana kwa Jwaneng Galaxy, akaja hapa akafa 3-1, Simba akatoka. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana. So lakini walau amesogea hatua moja mbele kuingia makundi. Baada ya siku hiyo hiyo tena atacheza Azam na KMKM, ambapo mechi ya kwanza Azam walishinda goli 2. So hiyo ndio update ambayo ipo. Yeah, so tuendelee tumalizie tukiwa sasa hivi tuko maeneo haya hapa ya Lusaka. Lusaka au Bungo. Lusaka au Bungo. Tuingie upande huu kumtaa wa Mzia. Tumalizie na mtaa wa Mzia, Mziha Road. Yeah, Mziha Road pale pameandikwa. Ndio kama nilivyokuambia mitaa postcode zinasaidia sana. Unaweza ukaona. Yeah. Manake kama zinafanya kazi vizuri, wewe ukijaza tu vitu vyako Mziha Road nyumba namba fulani, kitu chako kinakufikia mpaka mlangoni. Ndio faida ya hizi postcode. Yeah. So hapa ni mtaa wa Mziha. Yeah. Sasa huku hapa ni mpakani na maeneo ya Mikoroshini. Na maeneo ya Mikoroshini huku hapa. Ni mpakani ya Mikoroshini. Ya Tandika hii huku na ile kule ya Temeke Mikoroshini. Ya tutakuja kuona mpaka ambao ni barabara ya lami, tutakuja kuiona. Lakini jambo zuri ambalo mimi nimekubaliana nalo kwamba history is preserved. Historia ya maeneo imekuwa imehifadhiwa kwa sababu kupo vile vile. Yeah, kupo vile vile. Kwa hiyo ni jambo zuri. Mitaa kubaki vile vile. Ni jambo zuri kwa sababu hata Ulaya kuna mitaa mingine, miji mingi ya Ulaya ni miji ya kale. Yeah. Na inapokea wageni wengi wa utalii kwa sababu ya ukale wake. Kwa hiyo modernization sometimes is nothing. Simaanishi kwamba miundombinu ziwe mbovu, lakini modernization, kujenga majengo ya kisasa is nothing, kwa sababu ukienda Barcelona, Granada, Sevilla, miji hiyo yote hiyo inapokea wageni wengi. Cordoba, Na maeneo mengine yote yanapokea wageni kwa sababu ya ukale wake na rich of history. So hata Zanzibar, unaiona Zanzibar ile pale imekuwa maarufu ni kwa sababu ya ukale wake ule wa Stone Town na rich of history. Kwa hivyo unaweza ukaona history na ukale unaweza ukaifanya sehemu iwe maarufu. Hata hii Temeke kwa mfano, tukiamua kuifanya the ancient Swahili au tukasema the old Swahili street in Dar es Salaam, tukaweka barabara nzuri, tukaipromote, watu watakuja kufanyaje? Kutalii hapo. Yeah. Wakaja kuona ile pale the nini tunaita ile ule uzuri na zamani ilikuwaje, nyumba za zamani za Dar es Salaam zilikuwaje. Wanaweza kwa sababu kila kitu ni promo tu. Hiyo Zanzibar si promo. Kuna maeneo mengine Tanzania yapo kama Zanzibar, lakini hayana promo, watu hawayafahamu. Yeah, so kila kitu ni promo na upekee fulani ambao unapatikana. Na ukiangalia ni kweli. Hapa mbele ni ofisi ya Manning Nice. Kampuni ya usafirishaji ambayo inafanya safari zake Dar Mtwara, Dar Tunduru, Dar Ruvuma, Songea tunasema, ya Morogoro, ya mpaka Tanga. Ya hapa ndo kuna ofisi zake. Kwa hiyo katika huu mtaa wa Mziha, so ni unyama sana. Ya hapa tuingie huku ambako huku ndo kuna mpaka unaotenganisha upande huu huku na upande ule kule wa Temeke Mikoroshini na Sandali. Ya Sandali hiyo ambako nishafanya video kuhusiana na Sandali na Mikoroshini kwa ujumla. Ya so twenzetu tukaone. Huu mtaa unaitwa mtaa wa Mango. Huu hapa ambao ni huu mtaa wote huu hapa kuanzia kule mpaka hapa ni mtaa wa Mango ambao ni mtaa maarufu Manning Nice sasa hivi. Yeah, kuna ofisi za Manning Nice hapa. Kwa hiyo barabara hii ndio inatenganishwa kati ya upande huu kuna upande ule, huu upande wa Sandali na Mikoroshini. Huko hapa ndio upande wa Sandali, Mikoroshini kwenda huko. Lakini huko hapa ni Tandika hii huku tulioipita kuanzia Foma, Davis Corner upande wa huko. Yeah, so mpaka kufikia hapo umeonaje mitaa hiyo? Ikiwa tunaenda kumaliza maliza season 2 ya viunga hivi huku vya Tandika. Niandikie hapo chini kwenye comment. Yeah, umeionaje? Nami nitasoma comment yako bila shida yoyote. Hapa kama unavyoweza kuona tumekuja kutokea katika viwanja vya Mwembe Yanga. Viwanja vya Mwembe Yanga hapa. Ni ground fulani hivi unyama sana. Watu wanakuja wanazima sana hapa, kunapigwa mechi. Lakini tu kulikuwa na nyasi hapa zimenani, nahisi kama kidogo wamelegalega katika usimamizi, ila kiwanja chote kilifanywa ukarabati kikawa kina nyasi. Kwa hiyo hapa ni ground public park tunaweza tukasema. Ni ground unaruhusiwa kufika ukapumzika. Kule mbele kule kuna sehemu za kukaa. Na hapa kupakiwa na game kuna kama majukwaa hayo. So hivi hapa ni viwanja vya Mwembe Yanga. Yeah, ndio vinavyoonekana mwaka huu Mwembe Yanga hapa. Huu mtaa huu hapa wa nyuma huu ni Maunda ambao nilianza nao katika season 1 ya Tandika. Yeah, ni mtaa pale ziliposimama lori kwenda huku ni Maunda. Hapa ni Mwembe Yanga. Yeah. So hata watu wa Simba wanafikaga hapa, wanakuja kufanya sherehe zao, watu wa Yanga hamasa hamasa zao, wanaweka big screen hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo very very strategic. Yeah. Kwa hiyo huu ndo mpaka hii barabara. Kati ya upande huu huku na upande huu kwa maeneo ya Sandali na Mikoroshini, Maguruwe na kuendelea mbele. So it is what it is. Mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada. I think nimekata kiu yako kwa kiasi kikubwa sana. Kama ndio hivyo basi, Give me thumbs up, like hapo, comment, share. Tukutane katika video inayofuata. Hala.